Atakayekuja kuweka milango.
Yes, na ameshaleta mingine, jengo hili ameshaleta, bado jengo lile pamoja na labda ile floor ya juu, ile milango ile tusema lete yote, kwa sababu ile floor ya juu hizi frame zilichelewa kutengenezwa, lakini ametuahidi by next week, kwa sababu huwezi kupima milango bila frame kutengenezwa. Kwa ametuahidi by next week atakuwa amekamilisha kama nilivyosema mwanzo. Naeleza size ya milango, lakini mara nyingi tunapo baada ya kufunga frame ndo huwa tunataka sasa aje apime ili kutoa zile discrepancies.
Huwa kunakuwa na mkandarasi, yani kwa maana ya kwamba mtu wanagawana hizi kazi. Hata sisi tunajenga jengo la lakini vifaa kwa mfano wanakuwa wanaenda kuzioda, kwa maana ya kwamba hawawezi kumwachia mkandarasi, kazi yake ni kujenga jengo tu. Kwa maana vifaa vingine, kwa mfano madirisha, kwa mfano sisi bado tuna lift. Lift tumemoda mtu anatuletea lift. Milango, aluminium madirisha anatuletea mtu mwingine. Lakini hata swala la chini la paving na kuna mtu anakuwa anapewa afanye hiyo kazi. Isipokuwa ninachokiona hapa ni kwamba milango hapa Mbeya tuna mafundi wazuri.
Yes.
Wazuri sana.
Amesema fundi mmoja
Kwa nini Dar es Salaam isiwe Mbeya?
Wazuri sana hapa Mbeya, na hata sisi milango yetu ya pale jengo la utawala ambalo tunalijenga la ofisi ya mkuu wa mkoa, fundi ametoka hapa Mbeya. Sasa milango kutengenezwa Dar es Salaam, hilo sasa ni jambo lingine ambalo sisi kama serikali ya mkoa na sisi tutalifuatilia kwa kina ili tuweze kujua ni kitu gani kilichowafanya wakaagize milango Dar es Salaam na sio Mbeya. Na wakati Mbeya tuna mafundi wazuri akina na mbao ziko huku Zambia, zinatoka Zambia huko nyingi tu,
na mbao inatoka hapa
Zinatoka Mbeya zinaenda kutengenezewa Dar.
zinatoka Chunya nyingi tu. Tutakuja kuwabana hapa kwa kutumia vyombo vyetu, tujiridhishe ni nani kwa nini wamemchagua mtu yuko Dar es Salaam na sio Mbeya. Je, kuna gharama ambayo imewafavor wakatengenezea Dar es Salaam? Na je, mlango mmoja ni shilingi ngapi? Hilo ndo swala la msingi ambalo tutakuja kushughulika nao hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mimi nina vyombo ambavyo vimetimia kweli kweli na sasa hivi nina maafisa TAKUKURU wa moto kweli kweli ambao tumewaleta hapa kwenye mkoa wetu.
Rais kwamba miradi ikafanyike na ifanyike miradi ambayo isiyokuwa na lolote ambalo linaonyesha kama kuna ubadilifu. Lakini cha pili ni kupeleka mzunguko wa fedha kwa wananchi ya maeneo yale na kuwapa kazi wananchi wa maeneo yale ili kusudi na wao waweze kuneemeka na miradi hii, lakini vile vile waweze kufanya kazi wakitambua kabisa kwamba zile kazi wanazozifanya ni kazi ambazo zinawaneemesha wao, lakini vile vile lazima waonyeshe ile value of money kwamba wanachokifanya kiwe na tija katika eneo lile.
kwa eneo husika.
Sasa leo ukileta mkandarasi kutoka Dar es Salaam ukawacha wa Mbeya, maana yake ni kwamba gharama itakuwa ni kubwa kwa namna yoyote ile.
Umekataa dhamira ya rais.
Kama ataamua kuleta milango kutoka Dar es Salaam, gharama ya usafiri na gharama ya material kuja kufikisha hapa Mbeya itakuwa iko juu. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoahidi, mimi nakuamini sana, hebu hili lifuatilie tuweze kuona na tuweze kujua. Mheshimiwa Waziri, haya ndio mambo ambayo yanasumbua maeneo mengi kabisa, kwa sababu gharama ya ujenzi inakuwa ni kubwa sana na bado wananchi wa maeneo yale hawafaidiki na ujenzi huu. Hilo kwa kweli halikubaliki.
Ni kwamba hatukuona mwanzo, hatukuona kwa nini milango inanunuliwa Dar es Salaam badala ya kununuliwa Mbeya, lakini tukaona bunge likaona kwamba kuna muhimu wa kutizama mambo yote yanayoendelea hapa kwa makini na wakamwachia mkuu wa mkoa kufanya hiyo kazi. Na mimi ambacho niliwaelekeza watumishi wa Wizara ya Afya kwamba hatutategemea kwamba wao leo wakatakiwa dokumenti yoyote, wakatakiwa jambo lolote na mkuu wa mkoa, wakasema hapana, tunataka mpaka tupewe ridhaa ya Wizara ya Afya. Hapana, tunachosema mkuu wa mkoa ndio mkuu wa shughuli zote zinazoendelea kwenye mkoa wake, ndiye anasimamia kila kitu ambacho kiko hapa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akihitaji saa yoyote, dokumenti yoyote, kutaka kufanya shughuli yoyote na kutaka ushirikiano wote, ni kwamba anatakiwa apewe ushirikiano wa 100%. Tusimsikie akatokea mtu amekuja akasema kwamba sisi tunataka kwa Wizara ya Afya ndio tutoe kitu fulani na kitu fulani. Vitu vyote viko chini ya mkuu wa mkoa na vyombo vyake waweze kuvifanyia kazi.